Tupo na winga wa mpira kabisa. Bana, winga wa mpira, winga kabisa.
Kama Mungu mwema.
Vipi mtawa? Kama kawa.
Shwari.
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Mimi nataka uniambie katika mechi zote ambazo zimechezeka za robo finali zote zimetoka pacha, yani kwa maana pacha akipoteza tu Simba Sports Club. Hiyo inatoa taswira gani katika robo finali hizi?
Of course kimpira bado. Ya, kimpira bado. Yani taswira inaweza ikawepo, lakini kwa hiyo
Ni mashindano ni magumu kwa sababu watu Mamelodi msiki wao wenyewe Yanga mkikosa wachezaji wengi, watu waliamini mtapigwa 6-5, lakini inatoka pacha na wachezaji ambao labda pengine tuwe wa kweli, hata mimi binafsi mwenyewe sikutarajia matokeo haya.
Yeah, ni kweli unachokiongea, ndio maana nimesema inategemea. Of course ukiweka kwenye asilimia kwenye hizo timu mechi zote zilizochezwa zimetoka pacha bila kufungana, though hiyo moja ya Ahli na Simba ndo ambayo imetoka mmoja kafungwa, hiyo ndo unaweza ukaipa asilimia fulani kwa fulani, lakini hizi nyingine zote haijulikani nani ataenda nani hatoenda. Lakini kwa Yanga kitu ambacho wamekifanya ni surprise kwa watu wengi sana. Hakuna mtu ambaye alitarajia kikosi kinatoka. Nakumbuka mimi tulikuwa kwenye gari ya pamoja Yanga Celebrities. Mioyo ilikuwa inadunda watu wengi, mimi peke yangu. Sijui kwa sababu labda ni mtu wa ndo nimecheza sana mpira na nini, ndo nikawa nawaambia pia, umenielewa kwamba Mungu anatatujalia na chochote kinaweza kutokea. Unajua watu wanakuaga na spirit ya kupambana. Wachezaji hata kama hawapati sana nafasi, lakini siku unampa nafasi, na haya ni mashindano ya Afrika, kila mtu anataka kuonekana. Kwa hiyo niliamini kwamba mtu kama huwa anatoa 100 basi atatoa 150 asilimia ili aweze kuonesha uwezo. Kwa hiyo na ndio kilichotokea. Baada ya mechi watu wananifuata, da dogo mchawi na nini, lakini hamna, basi ni kuamini tu wachezaji wetu basi.
Ndio.
Yeah.
Mchezo kule unauona utakuwa namna gani? Kwa sababu tunaangalia hapa Mamelodi aliyomiliki mchezo kwa maana kupossess zaidi, lakini kule akiwa na uhitaji wa matokeo zaidi, kwa sababu naye atakuwa nyumbani kuhakikisha anawapush wageni ili kuweza kupata matokeo. Itakuwa ni advantage kwenu kwa maana wao nao watafunguka zaidi, kwa maana kushambulia ili kutoa mianya na nyinyi kuweza kufanya labda mashambulizi ya kushtukiza.
Of course unajua Mamelodi ni timu nzuri always. Kila timu inayocheza nayo inatamani ku defense zaidi, umenielewa? Lakini mimi nachokiona hata kule mpira utaenda utabadilika. Sisi huku ni nyumbani, unajua kupoteza nyumbani ni mbaya sana. Najua wale kule kwao pia hawatataka kupoteza, wataenda kufanya wonders.
Fresh bwana, tutazungumza kwa tumsikize Mheshimiwa Waziri.
Sawa.
Piga hapo nani mwanangu, tupige na Fobi. Fobi, maliza na simu basi. Mwambie utampigia.